Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
E bwana, ukweli usemwe, na kama hupendi mpira au kama hupendi kusema ukweli, basi wewe haufai. Of course, Oura is magician. Yani haya ni maneno ya kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns ambaye alihudumu kwa miaka 6, misimu 6, lakini pia akiwapa ubingwa 2006 wa CAF, lakini pia kocha wa zamani wa Al Ahly ameukubali moto wa Anicet Oura. Kumbukwe Anicet Oura ni raia wa Ivory Coast ambaye alicheza timu moja na Pacome Peodoh Zouzoua, anafahamiana naye vizuri sana. Sasa katika dabi ya Kariakoo imekuja kuonyesha utofauti mkubwa sana. Anicet Oura ndiye ambaye anazungumziwa sana na kocha huyo PITSON MOSIMANE. Yes, mnamjua vizuri Mosimane na mnamjua kwamba huyu ni professional. Sasa katika dabi ya Kariakoo ambayo imechezwa hapo jana, tumeshuhudia safu nzuri zaidi ya ushambuliaji ambayo imetengenezwa na Simba Sports Club katika eneo la juu akiwa anashambulia. Of course ni safu ambayo inatishia amani au inatishia falme nyingi duniani. Upande wa kushoto unamkuta Anicet Oura, upande wa kulia unamkuta Lebasi Gay, alafu kati unamkuta Innocent Luemba, Clatous Chota Chama, alafu juu yupo Selemani Mwalimu. Of course ilikuwa just like wow. Jana Young Africans kama kuna mwaka hawatakuja kuusahau ni huu mwaka, na huyu mwamba hawatakuja kumsahau. Na ni maneno ambayo anazungumza bwana PITSON MOSIMANE katika mahojiano yake na vyombo vya habari. Kwanza ukishuhudia namna ambavyo alicheza kipindi chote cha dakika 90, Simba Sports Club walikuwa bora kwenye mchezo ule katika dakika za kwanza 45 na za mwisho. Ndio maana kuja kuangalia dakika za kwanza Simba waliongoza position ilikuwa 55, kitu kama 55 kwa 45, huku tena kipindi cha pili walimiliki kwa asilimia 53 kwa 47. Utakuja kuona kwamba ni kwa namna gani Simba walikuwa wako vizuri. Sasa kuna huyu jamaa ambaye ni Anicet Oura ambaye kwanza anatumia miguu yote, alafu ni mwepesi kwenye kufaint na kukimbia. Hapo ndipo ambapo anakuja utata. Kama umewahi kushuhudia uchezaji wa Neymar, uchezaji wa Ousmane Dembele, utakuwa na ushuhuda juu ya uchezaji wa Anicet Oura. Sasa of course mbaya zaidi ni kwamba safu zote za ushambuliaji au pande zote za ushambuliaji za Simba ni hatari au ni katili zaidi kwenye maeneo kama hayo. Kuja tunaangalia kwamba upande ambao alikuwepo Israel Patrick Mwenda ulikuwa upande mgumu kweli kweli, lakini upande wa Mohamed Hussein pia ulikuwa upande mgumu kweli kweli. Bila shaka tumeshuhudia mchezo ambao Simba ilikuwa inatabiriwa kutokea, ndio hii inatokea. Kama huyu jamaa ataendelea kuwa vizuri, hatojichanganya kuwa na mambo mengi mengi, basi atakuwa ni miongoni mwa wachezaji hatari zaidi kuwahi kutokea katika kikosi cha soka cha Simba Sports Club. Of course unaangalia kwamba wamekuja wanacheza kwa roho moja na wanapambana kuonesha kwamba wanaipambania logo ya Simba Sports Club. Young Africans beki yao jana ilipitia tabu sana kuanzia eneo la katikati na eneo la pembeni. Kila mpira ambao ulikuwa unapigwa ulikuwa una hatari. Kwenye blocking Young Africans ndio hapo ambapo walitumika vizuri zaidi kwenye kuzifanya kazi zile. Of course haya ni mambo ambayo yaliwapa uwezo wa kujiamini Young Africans kwenye kuzuia, lakini Anicet Oura